Alelo, alelo, wa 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 wa. Alelo, alelo, wa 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 wa. Ikombe.
Mama, hivi unajua kwamba moto hauulizwi ni wa nani unapochoma? Nilikataa kabisa kwenda kwa Ndume. Mama, Ndume hajakaa sawa. Ona sasa tayari.
Salimia.
Alafu ninapokuwa naongea na mamangu, sio unakuwa unasogeza sogeza pua hapa. Hebu sogea nyuma. Sigili.
Mzee Mbwa. Aya, kimetokea nini?
Ndiyo maana mama yangu nilikwambia uwe unaenda wewe. Mimi niliona kama yuko sawa, lakini kumbe sivyo.
Bantu, nilikwambia uwe makini. Aya, umefanya nini sasa?
Ndio maana mama nimekwambia uwe unaenda mwenyewe. Nitakata hata tamaa kukalia kiti chenyewe, maana naona kimeanza kuwa cha moto.
Wakati mwingine huo unaleta kwanza nakagua mimi, ndipo unapeleka kule.
Sasa kuna maana gani? Mimi naona mama wewe unaenda wewe.
Unakata tamaa. Kata ili uone hicho kiti anavyokimiliki Dedan.
Lakini mama, Ndume hajakaa vizuri.
Ikombe. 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 Ikombe.
Mbona vifo bado vinaendelea?
Sina nguvu kwa sasa kwa sababu bado sijapata idhini.
Sawa, endelea kuwa na subira.
Nilikuwa naomba mfanye jambo juu ya hii familia.
Hayo yote ni majukumu yako. Kila kitu kitafanyika baada ya kupata idhini.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Tunakutegemea
kama ninavyowategemea mimi.
Ulikuwa unaongea? Nimekusikia unaongea. Niambie, ulikuwa unaongea na nani?
Maana umekaa kwa muda mrefu ndani, hujaongea hata mara moja. Leo nimekusikia kwa masikio yangu unaongea. Niambie, mtoto mzuri, ulikuwa unaongea na nani? Kumbe unaongea. Niambie basi, ulikuwa unaongea na nani? Hapo ndo tunaposhindwana mimi na wewe. Nikiwa naongea wewe unakaa kimya. Hapo ndo unaponiuzi. Niambie ulikuwa unaongea na nani? Hivi kwa nini unapenda nikufokee wewe? Eh? Kwa nini unapenda nikufokee? Naomba nisikilize mtoto. Hivi kwa nini kila siku tu ni Zumba tu kwenye kijiji hiki ateseke yeye tu? Kila siku ni Zumba tu. Kwa nini? Naomba unisikilize. Umeniletea matatizo yametosha. Yametosha matatizo ulioniletea, na najuta kwa nini nikupokee mtoto. Najuta. Sitamani hata kabisa kwamba ningeweza kukupokea. Kila siku Zumba anateseka katika kijiji. Mimi nisikilize. Naomba uniambie. Umesikia? Niambie. Ulikuwa unaongea na nani? Wewe.
Figili.
Mzee Mbwa.
Kaka, hii hali itaisha lini? Mara watu wamekatwa vichwa, watu wamechomwa na wengine wanapotea kusikojulikana. Mpaka naogopa sana kuendelea kuishi katika kijiji hiki. Kuna muda nachukia kabisa kuzaliwa katika kaya hii iliyojaa damu za watu.
Mbushi, ninachokuomba punguza hasira, punguza na jazba pia.
Kaka, Bantu sio ndugu yetu wa damu. Ipo siku anaweza katuzuru hata sisi. Kama aliweza kufanya vile kwa mke wake, kama ameweza kufanya vile kwa wanakijiji, ni kwa nini ashindwe kufanya kwetu? Naogopa sana. Sina imani naye kabisa. Yule anaweza kaja kutuua hata sisi.
Mdogo wangu, hata awe na roho mbaya kiasi gani, basi kwetu sisi hana uwezo wa kutufanya chochote na hawezi akafanya chochote juu yetu.
Kaka.
Mbushi, tangu mama yetu amekufa tumekuwa tukiishi bila shida, japokuwa hatuna mtetezi wa aina yoyote.
Hapana kaka. Mimi nahitaji wewe ufanye jambo. Tena ufanye mapema sana. Kabla hali haijazidi kuwa mbaya, hebu fanya maamuzi kakaangu.
Mimi mwenyewe natamani nifanye hivyo, lakini mimi sio halali yao.
Unajua kaka, unanichanganya sana. Kila nikikwambia kuhusu hilo jambo, unaniambia wewe sio halali yao. Hivi unamaanisha nini?
Oh, utanielewa tu hivi karibuni. Mimi ninamaanisha. Unakwenda wapi sasa?
Na kwenda zangu huko polini kutuliza akili yangu.
Rudi ndani.
Figili.
Zembwa. Adela, toka enzi za mababu na mababu wa kijiji chetu cha Ikombe hajawahi ruhusu kupokea mgeni, na hizo ndo mila na desturi za kijiji chetu tukufu cha Ikombe. Toka nzaliwa ndo nimezikuta kuwa haturuhusiwi kupokea mtu tofauti na jamii yetu, lakini kwa taarifa za chini chini nimezisikia kuwa yule mgeni anatafutwa na mtoto wa chifu yupo katika malango yenu.
Ikombe. Ikombe. Ikombe.
Bwana Mgafu, katika familia yetu hatujapokea mgeni yoyote yule.
Ni sawa, lakini mpaka wageni walizuiliwa kuingia katika kijiji chetu tukufu cha Ikombe, walijua watakuja kuleta madhara. Tazama, tangu aingie mgeni huyo katika kijiji chetu yametokea maafa mengi sana ambayo hatukupitia kwa muda mrefu. Je, kama mgeni huyo ndo mtu mbaya alafu mpo naye katika malango yenu, familia yenu itakuwa salama kweli?
Sisi ni watiifu sana katika himaya hii na tusingeweza kumpokea mgeni yoyote kwa sababu tunajua sheria na kanuni za kijiji cha Ikombe.
Ni sawa, nilizungumza kwa sababu mimi na wazazi wako tumekuwa tukifahamiana kwa muda mrefu sana. Hivyo nisingependa kuona hatima yako ikata kichwa. Hata hivyo kijiji chetu hakipo sawa. Kuna mgurumo umesikika ikidhihirisha kuwa kuna ujio wa mgeni mpya katika kijiji chetu hichi tukufu cha Ikombe. Kwa hiyo kuwa makini na nikutakie kila la heri.
Mwanyonga, tangu nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa ni mtu wa kushuhudia matukio ya ajabu sana, na hata usiku wa kuamkia leo nimemshuhudia Malkia na kijana wake Bantu.
Figiri.
Zembwa.
Atakuwa ametusikia.
Nadhani atakuwa ametusikia anavyonyonga nyonga sura yake ile.
Afu si mtumishi wa Malkia huyo?
Hiyo itakuwa mbaya sana kwetu.
Hebu tuondoke.
Kinachokufanya ulie nini? Na wakati umeona ule mwili sio wa Zakia.
Kaka, mbona unachukulia, yaani mbona unapenda kuchukulia vitu kawaida sana? Kaka, yule ni mdogo wetu. Tuna siku ya ngapi leo bado hatujamuona? Kaka, tuna siku ya ngapi leo bado hatujamuona mdogo wetu? Nina wasiwasi huko aliko, huenda atakuwa amekufa. Tunaiona tu miili.
Alafu hivi vitu vya kuongea unajua vinakuwaga kweli eh? Sasa unamtabiria mtu kwamba amekufa. Hujui kama huko aliko anaweza akapata matatizo kweli?
Kaka, nina wasiwasi sana kuhusu mdogo wetu. Nina wasiwasi. Sijui kwa nini wewe una wasiwasi.
So, basi Aisha, nyamaza. Nyamaza, nitafanya juu chini, tutampata tu mdogo wetu. Sawa? So yeye kule, so yeye tulomkuta ule mwili, so yeye. Kwa hiyo usio na wasiwasi, atapatikana tu mdogo wetu. Usilie basi. Nyamaza. Pole mdogo wangu. Nyamaza, nyamaza, usilie. Yule sio yeye. Tutampata tu.
Figiri.
Zembwa.
Na shida na Malkia mtukufu. Figiri.
Zembwa. Unaweza kuinuka. Karibu sana msili wangu.
Ikombe.
Nahitaji kufika sehemu mara moja.
Wambi rafiki yangu, mimi nimekuja hapa kwenu, kuna kitu nataka nikwambie. Kwenye hichi kijiji kumekuwa na mauaji mengi sana, na mpaka sasa Zakia hajaonekana, na ninakoelekea tutakufa na kijiji wote. Sasa mimi ninachokuomba, tutoroke katika hichi kijiji.
Angela rafiki yangu,
Kwenye swala la kutoroka sikushauri hata kidogo. Maana hapa kijijini kila kona walinzi, kila kona walinzi. Wewe unafikiri tutapitia wapi? Yaani mimi sikushauri. Bora tubaki hapa hapa tusubiri tu hatima yetu.
Wambi rafiki yangu, tukienda kukaa hapa kwenye kijiji hichi tutakufa wote. Sasa ni bora sasa tunusuru haya maisha yetu, twende hata mbali huko.
Bora tusubiri tu hatima yetu. Tukitoka tutaenda wapi? Mimi sikushauri kwa kweli.
Binadamu wana milango mitano ya fahamu: pua, macho, ulimi, sikio na ngozi. Kwenye hiyo milango kuna macho. Macho huona vitu mbali mbali, lakini macho huwa hayasemi kwamba kila unachokiona ukifanyie kazi. Lakini macho yenu yalishirikiana na mdomo ambao sio hata mlango wa fahamu kwenda kusambaza umbea. Mnanichekesha mno eh? Mnanichekesha mno. Wanasema mwana kulitafuta ndiye hulipata. Lakini kwa kile ambacho mmekifanya, kwamba mnayachukua chukua maneno, mnaona vitu vingine mnavisema sema, mnaona fahari wenyewe. Sasa mimi naona mnakivuna kile ambacho mlikipanda, kwa sababu ukipanda chochote utavuna chochote. Lakini mimi nawasamehe ili miili yenu ikapumzike.
Ikombe. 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 Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe. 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 Ikombe.